Karibuni bwana.
Ndo hivyo mjumbe. Jamani, nimekaa nimevumilia, nikaona sasa ili nisije kuna siku nikaja nikamkata mtu viungo, maana naweza.
Ndiyo.
Nikamkata mtu kichwa, nikaweka pale kanaangalia kama TV, naweza. Nikamkata mtu masikio, mikono nikavijumlisha nikaweka. Nikaona nisichukue hatua mkononi, nije kwako mjumbe. Huyu mimi ananisumbua huyu. Mke wangu ananisumbua. Kwa hiyo nakuomba wewe kama mjumbe, hebu jaribu kulisawazisha ili siku ikitokea mimi nimemkatakata sheria nilinde.
Ndiyo. Limeisha hilo. Na mimi kwa jinsi ninavyokuangalia ulivyokasirika wewe, unaweza kufanya kitu kibaya kabisa, unaweza kufanya kitu kibaya. Umemsikia mume wako malalamiko yake, umemsikia?
Nimemsikia.
Aha. Sasa mimi maamuzi yangu bwana, kwa kuepusha msifikie hatua mbaya, eh? Mkagawana majengo ya serikali, mwingine mochwari, mwingine polisi. Mimi niamue kitu, wewe nenda, kwa sababu nimegundua una hasira sana. Nenda nyumbani, mimi nitakaa naye niseme naye, alafu jioni uje, au ukiwezekana kesho asubuhi. Ukija ndio kwa mimi huyu amenieleza misimamo yake, ili kuepusha hii hatari inayokuja hii, majengo ya serikali msigoane.
Hapo sijakuelewa.
Ameingia mdudu mbachoni.
Yaani mimi niende huyu?
Mmesema hivi, ukavikuwa wewe na hasira hivi, hasira hivi unaweza kufanya kitu kibaya.
Ndio.
Mkagawana majengo ya serikali, mmoja akaenda mochwari, maana atakuwa maiti, na mwingine ataenda jela, amefanya makosa ya kuua. Sasa kabla hajafikia hatua mbaya hii, wewe nenda, kwa sababu nimegundua wewe una hasira nyingi. Umwache mke wako.
Mjumbe inatosha. Mjumbe inatosha. Kwa hiyo makaratasi yako ya ujumbe ndiyo yameishia hapo. Kwa hayo ndo maamuzi yako hayo.
Hili baraza la usuluhishi. Mimi mjumbe ni baraza, sisi nimekuja kwa sijachanisha. Baraza la usuluhishi la kwanza ndio mimi mjumbe.
Mke wangu nimekusamehe. Twende nyumbani. Nimekusamehe.
Wewe bwana hasira.
Mke wangu nimekusamehe bwana. Nimekusamehe.
Hasira ndizo nazo ataenda kufanya kitu kibaya.
Nimekusamehe mke wangu. I love you.
Hao walikuja kunijaribu ule mtihani. Maana mtoto amekatanga ameenda hewani. Mtu kweli. Akavikwa kama kule kama mtoto wa tembo vile, yani mguu mmoja simba amalizi ule.